Mtoto kautea, mtoto kauteka, mtoto kautea, mtoto kauteka, mtoto kautea, mtoto kautea.
Wewe tunasalimia nayo kwanza bwana.
Unajua kwa nini nasema mtoto kauteka? Karume anatoka wapi? Si Zanzibar. Kwa hiyo huyu kanileta home, ndio maana nimekuambia mtoto kautea, mtoto.
Kwa ndo chimbuko lenu hilo.
Huyu mtoto ambaye anapiga kelele msimamo wa ligi anatema mate mji mzima, na kipindi cha nyuma nyuma kama wiki mbili au mwezi mmoja uliopita anasema hakuna mtu wa kumshusha kwenye msimamo wa ligi Tanzania bara. Sasa unajua unapozungumzia maneno kama yale unasema hakuna mtu wa kukushusha. Angalia, kuna mkurungwa bingwa kihistoria Yanga hujacheza naye. Sasa baada ya kumkunguta yule Coastal Union kule Arusha kule, na nilikata kilomita kibao kwenda kule. Hatimaye sasa nilipomwona huyu kiumbe ananing'inia kwenye msimamo wa ligi kama embe, au ni sasa na mtu ananing'inia kwenye kamba kuanikia nguo, maana sasa hivi ananizidi pointi moja. Sasa ananizidi pointi moja.
Moja tu.
Ina maana yeye yuko nafasi ya kwanza, mimi niko nafasi ya pili, ananizidi pointi moja. Ina maana namkunguta leo, inakwenda kukamata msimamo wa ligi. Bado hapa naanza kuomba makoti kule juu pamoja na kombe la Golden League.
Baridi kali.
Nimesema hivi, huyu mtoto kautaka. Kwanza nikiangalia jana juzi, yule msemaji wao yule Masanza, sijui Masanza, sijui Masenza, sijui anasema Yanga Masanza, anasema sijui Yanga tusije na matokeo mfukoni.
Sio Masanza.
Sasa nimwambie wakulungwa, kama mimi rais wote Tanzania nimekuja na matokeo sio mfukoni, yapo mkononi, kwamba mechi imeisha.
Tena leo amesema mje na Panado.
Nimesema hivi, kwani yeye mwenyewe aogope wenzao wanavyobweka kule Dar es Salaam kule? Kuna toto linabweka kule mtaani kule. Nilimkunguta goli moja tu, anatema mate mji mzima, nchi nzima. Toto la mudi. Kwani yeye mwenyewe aogope kule? Sasa nimwambie Basanja, sijui Masanja, sijui. Ana jina gumu kama mgogo.
Masanza.
Sasa nimwambie hivi kwamba awambie viongozi wa Black Star kwamba wanaume kutoka saa 2:30 mpaka saa 3, saa 4, saa 5 kwanza sasa hivi mwambie apige selfie za mwisho mwisho kwenye msimamo wa ligi, vidume anakwenda kuja.
Screenshot bana.
Nimesema hivi apige iwe clean shoot sijui clean shot sijui iwe sijui selfie video achukue za mwisho mwisho kwenye msimamo wa ligi na kwenda kuchukua mkurungwa mimi.
Inaitwaje?
Yaani 2023 24 ndo nakwenda kukamata tena. Nitaweka historia kwamba nilimkunguta Black Star nikiwa ugenini. Kwanza huku wote wageni, ingawa mimi ni mwenyeji kutokana na uwanja wa Amani. Mechi ya mwisho nilicheza dhidi ya wafunga madishi Azam kwenye FA finali.
Madishi.
Piga nikupige penalti zile, mna kumbukumbu zimeshuka, tukaondoka na kombe la Golden Nifo, tukamwacha Azam FC analialia hapa. Sasa zamu ya kwenda kuchukua pointi tatu muhimu pamoja na kuongoza msimamo wa ligi. Anatokaje kwa mfano?
Lakini Mashaka wanakuambiaje hao wenyewe? Mkumbuke kwamba ndo EF, yaani wamebadilisha tu jina lakini wale EF.
Ewa, na mimi nawakumbusha hapo hapo. Kipindi kile walikuwa wanaitwa EF, walikuwa Mbarali kwenye mashamba ya mipunga kule Mbeya kule, si ndio hivyo? Sasa kipindi kile cha 2023 24 sijui 2022 huko walikuwa wanatusumbua. Unajua kabla hujavuka kwenye mashamba ya mpunga kule kulikuwa kuna kijito kale kamto kale, lazima uvuke kwenda kule. Sasa pale walikuwa wanaweka ukinyemba, yaani wale walikuwa wanatuangia ujue. Sasa na ndio maana tukivuka kale kamto kale walikuwa wanatufunga. Muulize wakalikuwa wakinifunga kule, mwambie mechi ya Dar es Salaam ashawahi kuchukua pointi tatu muhimu. Alikuwa ananipiga kwa kuja kumpigia huko. Sasa alofanya maarifa ya kumtoa huyu EF ambaye sasa hivi ni Black Star, kumtoa kule Mbarali na kumpeleka Singida kule, amefanya lambolea. Unakumbuka baada ya kutolewa Mbeya alipopelekwa Singida, unakumbuka mechi ya mwisho tumecheza chamani, nimemkunguta ngapi?
5.
5. Hakuna kumbukumbu. Kwa hiyo ule ukinyemba kashauacha wapi kule Mbeya. Sasa leo hajatokea Mbarali, sasa hivi anaitwa Black Star, yupo Singida. Sasa ameukimbia uwanja wake wa kule nani kule Singida kule.
Liti.
CCM Liti, amekuja Amaan Complex, New Amani ambao ni uwanja wa nyumbani. Sasa ukinyemba wake ushaisha. Huyu tunakwenda kucheza mpira sasa mweupe kama unga sembe. Sasa ameshacheza na wale wengine vibonde kuinama, kacheza sio na nani na nani. Sasa anatamba pande zile, pande zetu hatambi. Kwani toto la mtu lilikuwa linatamba pande zile? Alipokuja kwangu nikamkunguta goli moja tena wenyewe wamejikanda wenyewe.
Lakini wamesema kwamba nyie hamjaruhusu goli leo mnaruhusu kwao.
Sasa nimesema hivi, hayo maneno ambayo watamke mara ya mwisho kwamba kulungwa. Hivi mimi nimevuka, nimekata mawimbi kibao.
Kilomita 85.
Tena kwenye maji, alafu nije niondoke mimi point, alafu nikiangalia msimamo, yani leo nakwenda kucheza kama fainali, kombe liko pale, na niwahakikishie TV free. Leo ni kwenda kumkunguta na kuongoza msimamo wa ligi. Anatokaje kwa mfano kwanza? Sasa nasema kwanza tunakwenda kukutana watu ambao hatujafungwa michezo. Ndio hivyo bwana, kwamba sisi tuko bora wote. Sasa comment naomba mkipandisha waambie watoto wa Mudi waendelee kucomment kabla mchezo huu kwamba hao tunaokutana wako bora ama wako bora. Maana sasa hivi kuna taarifa wanasema tunakwenda kucheza kati ya timu A ya Mwigulu Nchemba na kuna timu B ya Mwigulu Nchemba sijui. Sasa tuambie Wanasema Mwigulu Nchemba. Sasa tunaomba comment hapo. Baadaye tutakapowakunguta sasa akasema nimepiga kibonde. Maana watoto wa Mudi wala wachelewagi ujue. Maana wenzake nilikuwa na kanda tano sema napiga kibonde. Alipokuja nikamkanda tano. Leo hii watoto wa Mudi utasikia kwenye mechi hii wanasema tunakwenda kukutana maswahiba. Sasa mimi na uswahiba wapi na Singida Black Star? Kwa sababu misimu yote ambayo nimetangaza ubingwa, mechi kula alikuwa ananifunga au nikija huko anamfunga. Ina maana nilikuwa nakwenda kutangaza pointi 3 tu za wale EF. Lakini toto la Mudi nilikuwa nakwenda kutangaza ubingwa magoli 6, 7 pamoja na pointi 6. Nani kundi nani tawi langu hapa?
Wewe Mashaka unatamba sana. Tukutane baada ya mechi.
Natamba kwa sababu na moto unaokwenda kumpelekea Singida. Alafu Singida Black Star mfanani na sana piga kelele kwenye msimamo wa ligi. Namfananisha na mama moja alikuwa na kaa Mbagala, nakupa hii hapa TV Free. Kuna mama moja alikuwa anakaa Mbagala miaka 6 hajawahi kukaa kwenye siti ya daladala. Siku hiyo kaingilia dirishani kakaa kwenye siti akaanza kushukuru Mwenyezi Mungu kwamba da asante leo nimepata sita. Anakuja kutamaki siti ya dereva. Sasa anakwenda kuchukua mimi. Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto huyo mtoto.